Wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa nini ulikuwa unaendesha gari kwa mwendo hatari? Mwendo hatari kabisa. Kwa nini?
Kuna hapa nilishuka na mwendo mdogo mdogo sana.
Hapana, si tumesha kuangalia kwenye mifumo inayoonyesha mwendo kasi na spidi ulikuwa nayo.
Hapa kwa sababu kulikuwa kuna mteremko.
Uko spidi lakini bado una overtake sehemu ambazo si salama. Ni kwa nini ulikuwa ufikirii? Kwa nini ulikuwa ufikirii maisha yako? Kwa nini ulikuwa ufikirii maisha ya abiria uliowabeba? Kwa sababu wewe ukubeba mizigo, ukubeba mawe kwenye gari yako, au sio? Na wewe mwenyewe una thamani pia. Kwa nini ukuwa umeangalia usalama wako na watu uliowabeba, roho za watu? Kwa nini?
Niliangalia usalama lakini
Umeangalia usalama vipi? Vumilia dakika 10 tu, si ungevuka pale ukaendelea na mwendo wako wa kuovertake. Pamoja na kwamba atafikishwa mahakamani, tumefuatilia, ana leseni anayo ambayo ameipata kwa utaratibu mzuri wa kihalali na amesoma katika chuo cha NIT. Mamlaka tuliopewa kwa mujibu wa sheria, dereva huyu tunasitisha leseni yake ya kuendesha gari kwa kipindi cha miezi. Ukaguzi wa gari umefanyika, gari hilo limebainika kwamba kabla ya ajali hii lilikuwa halina matatizo yote ya kiufundi. Ni kwamba madereva waendelee kuheshimu alama za barabarani, waendelee kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hizi alama zimewekwa barabarani si kwa bahati mbaya, zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia madereva, ndio lugha ya mawasiliano. Hapo kwenye alama kuna kibanda cha askari. Askari wa usalama barabarani walikuwepo, na ukitoka kwenye ile eneo la ajali hatua kama 50 hivi chini, ukivuka ile daraja, na penyewe kuna askari walikuwepo ambao baada ya kupata taarifa za ajali na wenyewe walifika mara moja na kushirikiana na wananchi na kuweza kufanya uokozi. Na wenyewe askari ninawapongeza sana kwa hiyo kazi kubwa waliofanya, ikiwa ni pamoja na kuwapakia majeruhi na kuwapeleka hospitali. Ukiangalia kitendo alichofanya dereva huyu, hajatizama usalama wa maisha yake, hajatizama usalama wa abiria 45 aliowabeba kwenye gari, lakini hajatizama akufikiria usalama wa watu wengine wanaotumia barabara. Sisi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tukishirikiana na wadau wengine tutaendelea kuwaibua na kuwafuatilia ili wachukuliwe hatua ipasavyo.